Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kupenda na kuthamini bidhaa zetu ili kuzidi kuimarisha biashara na viwanda vyetu vya ndani na kuchangia ukuaji wa uchumi wetu. Napenda kutumia fursa hii kuziagiza Wizara za Viwanda na Biashara katika pande zote mbili za nchi yetu na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade kuhakikisha elimu ya alama hii inawafikia wazalishaji, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Alama hii iwe chachu ya kukuza uzalendo wa kibiashara na kuhamasisha kila Mtanzania kujivunia, kutumia na kutangaza bidhaa zetu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimekuwa zikichukua hatua za kimkakati ili kuhakikisha ukuaji wa sekta za viwanda na biashara unakwenda sambamba na dhamira ya taifa ya maendeleo jumuishi. Hatua hizi ni pamoja na zifuatazo: kurahisisha mazingira ya kufanya biashara, kukuza ubunifu, kushirikiana na sekta binafsi, kuimarisha matumizi ya mifumo ya kidijitali pamoja na kuandaa mifumo ya kutoa maoni na taarifa moja kwa moja ili kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji.
Mifumo yetu tumeunganisha na mfumo wa serikali mtandao, na kuna mfumo ambao tumeunda sisi kupitia kitengo chetu kinachoongozwa na Amina Salum mwanamama, ambapo tuna mfumo wa SAMS. Amina, kama upo naomba usimame popote. Yupo magetini, leo ni siku ya mapambano. Na mfumo wetu umetuwezesha kufanya kazi kwa 99%. Mara hii matumizi ya mifumo, ndio maana tumeita Sabasaba ya kidijitali. Mara hii kufikia tarehe 6 Julai tumeweza kufanikia 99% ya maombi ya nafasi, vitambulisho pamoja na uuzaji wa tiketi, kwa imeleta ufanisi mkubwa sana. Na washiriki wengi mmeshuhudia kwamba vitambulisho mara hii imekuwa sio tatizo. Una upload kitambulisho chako na unapata kwa kupitia mfumo wa ndani. Mifumo hii imetufikisha katika lengo letu la uwajibikaji na uwazi zaidi katika ugawaji wa nafasi umeimarika. Zoezi hili limeongeza ufanisi kupitia indicator ambayo ongezeko la washiriki la 10.26% ikilinganishwa na mwaka jana 2024.